Bwana Yesu asifiwe. Ewe mtazamaji wa chaneli yetu pendwa. Neema za Bwana wetu Yesu Kristo ziwe juu yako na furaha ya Bwana ikae nawe milele na milele. Kwa siku ya leo nataka tujifunze juu ya habari ya njia za Mungu. Njia anazozitumia Mungu kumfanikisha mtu au njia za Mungu kwa wanadamu anazozitumia ili kumfanya mtu aweze kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasoma kwenye kile kitabu cha Isaya ile sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9. Biblia inasema ya kwamba maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu. Maana mawazo yenu si mawazo yangu, wala njia zenu si njia zangu. Bwana Yesu ainuliwe. Sasa Kristo anasema kwamba au Mungu anatufundisha kwa kinywa cha nabii Isaya akizungumza kwamba mawazo yake si kama mawazo yetu, wala njia zake si kama njia zetu. Mahali pengine ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 68 mstari wa 20b, anasema kwamba njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Kwa hiyo unaona kwamba njia za kutoka katika maangamivu, njia za Mungu kuwaokoa wanadamu au kuwatetea watu wake ni njia ambazo si kama njia za watu. Sasa niseme tu kwamba katika dunia hii tuliyopo au katika kizazi hiki tulicho nacho, tayari Mungu ameandaa njia kwa ajili ya kuwafanikisha watu. Mungu ameandaa njia kwa ajili ya kuwatoa watu katika maangamivu, kama alivyosema kwamba njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Sasa nikasema kwamba Mungu anapoona tayari kuna mauti au tayari kuna uangamivu au tayari kuna hali ya hasara, kuna hali ya kuharibikiwa, tayari analeta njia kwa ajili ya kumtoa mtu katika maangamivu hayo. Ndio maana nikasema kwamba kizazi cha nyakati hizi, baada ya ukweli kufichwa muda mwingi, wahubiri waliotangulia waliyaficha mambo haya, kama Yesu alivyosema kwamba nawaambieni kweli, manabii wa kale walitamani kuyasikia haya ila wasiyasikie, walitamani kuyaona sisi tunayoyaona ili lakini wasiyaone. Unaona sasa? Sasa nikasema kwamba ndipo akamtuma Kristo wake kwa ajili ya ulimwengu huu tukaupata ukombozi. Lakini pamoja na hayo bado kuna watu wameyaficha maarifa kwa ajili ya kuwatesa watu wa Mungu au kwa ajili ya kuwafanya watu washindwe kumfurahia Mungu wao katika dunia hii. Sasa tunaona Mungu anatuinulia mkono wake kupitia mtumishi wake Bishop Alam Japhet Kayengera kwa ajili ya kutufunulia matakatifu au kwa ajili ya kutufunulia mambo makuu yanayotuhusu au yanayotupa ushindi katika dunia hii, yanayotupa nguvu, yanayotupa uweza. Ndio maana nikasema kwamba tujifunze. Aliwahi kutufundisha juu ya habari ya njia za Mungu. Akasema tukajifunza kwamba njia za Mungu si kama njia za wanadamu. Na nikasema kwamba mara nyingi Mungu anapenda kutumia njia zake kwa ajili ya kuwafanikisha watu. Lengo kubwa ni kwamba ifike hatua ujue kwamba Mungu ndiye muweza wa yote, Mungu ndiye anayeweza kufanya na ndiye anayeweza kuokoa. Nikasema kwamba kwa nini Mungu hapendi kutumia njia zako kukufanikisha? Kwa nini Mungu hapendi kutumia njia zako kukufanikisha? Maana yake ni nini? Akizitumia njia zako utainua kiburi, akitumia njia zako utafikirika na kwamba ni kwa juhudi zako au utajua kwamba ni kwa uweza wako. Ndio maana anatumia njia zake ye mwenyewe kukuinua, anatumia njia zake ye mwenyewe kukufanikisha, anatumia njia zake ye mwenyewe kukupa ushindi au hata kukupa maarifa. Ndio maana alitumia sasa njia ya Bishop Kayengera ili kutuletea maarifa ya kuweza kuishi katika kizazi hiki, kama alivyosema kwamba nitawapa wachungaji wazuri wanipendezao moyo watakaowalisha kwa maarifa na fahamu. Kwa hiyo nikasema kwamba angalia, tuanze hapa.
Njia za Mungu anazozitumia kuwafanikisha watu, mara nyingi sana Mungu huwaga anaweza katumia njia inayoonekana kuwa ni mbovu, lakini zikiwa ni sahihi. Anaweza katumia jambo ambalo linaonekana kuwa halifai, lakini likiwa ni sahihi kwa ajili ya kuwafanikisha watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ukijifunza hata kwa Yusufu, Yusufu alifanikishwa na Mungu kwa njia ambayo pengine ilikuwa ni ngumu, kwa njia ambayo pengine ilikuwa haifurahishi, lakini ikiwa ni sahihi. Ndio maana unaona kwamba pamoja na kwamba kwa wanadamu tuliona kama vile Yusufu anateseka, Yusufu anaonewa, Yusufu aliumizwa, Yusufu unafikiri alikuwa anafurahia anachekelea, lakini ikiwa ndo njia ya kumfikisha katika hatima yake. Kwa hiyo mambo yapo mengi, tumsikilize huyu Masihi wa Bwana aliyetumwa na Mungu kwa mkono wa Kayengela kwa ajili ya kufanikisha mambo makuu. Mungu akuinue, Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu ili uweze kuendelea kupata maarifa haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.